Tarehe 27 mwezi wa 12 2018 kusomeka kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera imetimia Yanga. Imetimia yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi, na habari kamili unasoma katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima la leo Alhamis tarehe 27 mwezi wa 12 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagere Jang kicheko Simba. Simba yatolewa FA. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema pambano Msondo Sikinde mashabiki waishia getini. Ni gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yatupa nje FA. Habari nyingine katika gazeti nasema Mapinduzi kutimua vumbi Januari mosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema draw ya makundi kafu kesho. Ni hapo kesho Ijumaa ambapo Simba watajua kuwa watapambana na nani katika makundi ya kombe la klabu bingwa Afrika. Ni gazeti Tanzanite likiwa limepambwa na habari hizo tatu kubwa. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema maskini Simba wachapwa na Mashujaa wa Kigoma goli 3-2. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema sijamsamehe Kakolanya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yankila atoa wimbo mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine katika gazeti nasema De Bruyne azinguana na Guardiola. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Klopp asema bado sijawa na matumaini na ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika upande wa burudani, Zari ya uaga mwaka kwa staili. Staili gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kusoma katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari uweze kujua Zari ameuaga mwaka kwa staili gani. Tukiachana gazeti hili la Jamvi la Habari, gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mastaa kibao ligi kuu wamaliza mwaka vibaya. Wamemaliza mwaka vibaya kivipi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam TV yaja na the Emirates FA Cup. Ni Azam TV watakuwa wakirusha matangazo ya FA Cup. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Mashujaa FC ya washujaa kwa Simba. Ni baada ya Simba kukubali kipigo cha goli 3-2 na Mashujaa kuwa mashujaa kweli mbele ya Simba. Na kwa kweli Mashujaa ndio huwa anayeweza kuua Simba peke yake. Gazeti jingine gazeti Mwanaspoti lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema jeuri ya Zahera ni Kakolanya tu. Bwalya aiingiza Simba vitani. Ana vikwazo viwili tu, magoli afunguka yote. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems asema hata Mazembe waje. Na ligi kuu bara Jumamosi Desemba 29 ni Mbeya City versus Yanga kuanzia saa 10 kamili jioni. Habari nyingine katika gazeti nasema mastaa hawa ndio chanzo cha kutimuliwa. Huyu ni Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shishimbi Dante ni majanga Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti katika na hizo ndio habari zilizo katika ukurasa huo wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wako ya gazeti jingine gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi asepa Simba na mabegi yote. Okwi asepa Simba na mabegi yote. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yapigwa taifa yatupwa nje FA baada ya kupokea kipigo cha magoli 3-2. Na habari nyingine katika gazeti nasema sasa ndio mtaijua Yanga. Sosha akataa kutumia mbinu za Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yapewa draw kibabe. Simba yapewa draw ya kibabe CAF. Yanga Azam kundi moja Mapinduzi Cup. Kwa tuone nini kitakachojiri, zile za mama mkanye mwanao zitajirudia tena ama namna gani? Basi tusubiri tuone itakavyokuwa huko Zanzibar. Yanga yapewa viatu Vya kuiua Mbeya City. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sport Extra lenyewe pamoja na habari mbili kubwa tu, nasema marufuku kupaki basi. Huu ni Solskjaer ambaye ni kocha wa Manchester United. Arsenal yapumua. Imepumua kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra uweze kujua kwa undani zaidi kilichofanya mpaka Arsenal ipumue. Gazeti Majira lenyewe nasema Mashujaa FC yawa shujaa kwa Simba FA. Mtibwa iadhibu Kiluvya United magoli 3-0, wakati Simba ikikubali kuchapa magoli 3-2 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Azam uso kwa uso Mapinduzi Cup. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mashujaa FC kama Green Warriors. Kumbuka tu Green Warriors ndio waliwatoa Simba kwa mikwaju ya penalti msimu uliopita, na mwaka huu tena Mashujaa. Ni tofauti, ni lugha tu, wale walikuwa ni mashujaa kwa lugha ya Kiingereza, hawa ni mashujaa kwa lugha ya Kiswahili. Wameweza kuichomoa Simba katika michuano ya FA Cup kwa chapa magoli 3-2. Mashujaa kutoka mkoani Kigoma. Zahera kuivamia Mbeya City usiku wa manane. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba wamtaka mkali wa Nkana, ni yule waliyemkosa mwanzoni mwa msimu, Waarabu walimshindwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema baba na wenzake kutangulia leo huko Mbeya. Mbappe aweka rekodi kuwazima Ronaldo Messi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kabla ya kupangwa na Simba, TP Mazembe yaingiwa kiwewe. Azam yasema Azam Yanga kundi moja Mapinduzi Cup. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Bingwa Alhamis tarehe 23, tarehe 27 mwezi wa 12 2018. Na gazeti nyingine ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa unasema Fulham Wolves zagawana maumivu. Iko hivi, Ramos hamtaki Mourinho Madrid. Na habari nyingine inasema Essien amng'oa Moses Stamford Bridge. Wamekaa hapa, ipo Mbappe akiwa amekaa chini, anasema wamekaa. Mbappe aweka rekodi kuwazima Ronaldo Messi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dembele awatoa udenda Monaco. Ukimtaka Neymar peleka bilioni 400. Hiyo ndio gharama ya kuweza kumchukua Neymar dos Santos kutoka huko katika timu hiyo ya Juve, katika timu ya PSG, waweza kumchomoa huko PSG huyo Neymar. Na gazeti Soka bwana lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mo aleta striker matata faster, ndiye mbadala halisi wa Emmanuel Okwi, Kigogo apewa kazi ya kumaliza mchezo. Na habari nyingine inasema Simba wasema tupangeni na yoyote tunamtafuna. So, tupangeni na yoyote tunamtafuna, kati mashujaa tu wenyewe wamekushinda. Nyomi taifa la waacha hoi wa Zambia ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 3-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Simba Sports Club. Kocha Wankana asema Chama ni mtu mwingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema John Bocco ataja sababu kwa nini hafungi. Abdul Misambano asia utamu ndani ya Tanga mkesha wa mwaka mpya ndani ya Splendid Hotel. Ni mikesha ya mwaka mpya, matangazo ya sasa yameanza. Na upande wa mwisho wa gazeti la Soka unapambwa na habari kubwa inayosema anaondoka, kumbe Neymar anaweza kusepa wakati wowote PSG. Hiyo ndio habari ya mwisho katika gazeti hili la Soka, na ndio likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 12 2018, zikiwa zimebakia siku takriban 4 tu kukamilisha mwaka huu wa 2018 na kukaribisha mwaka mpya wa 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu Ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali, magazeti, michezo na mengineyo kila siku. Asante sana na nikutakie Alhamisi njema.